Majukumu yale yanayotajwa kupendekezwa upande wake ya kuchukua ile nafasi ya uwenyekiti wa AU. Ndio tutakuwa tunayaangalia hapa, tumeyazungumzia kwenye sehemu ya kwanza. Nafikiri kuna baadhi ya kauli ambazo zilikuwa zinatarajiwa kwa upande mmoja au mwingine. Augustine alikuwa atupatie upande wake, anahisi kwamba wanaomuunga mkono Raila Odinga, wafuasi wake, wataelewa umuhimu wa nafasi hii. Lakini kabla hayo, naarifiwa kwamba tupate kuisikiliza kauli hiyo ya hapo awali ya Raila Odinga tuweze kuendelea na mazungumzo haya.
On the continent. And I intimated to him that if there should be interest, I will myself be keen to serve the continent of Africa. Mainly because as a Pan-Africanist, I believe strongly that Africa is playing in a league that it should not play, that Africa deserves better. Africa is the, we can say, the cradle of humanoid species. The first human who walked on this earth was an African. And Africa is also the cradle of human civilization. The Africans started using steel and steelwares before any other human beings elsewhere started doing so. Africa is the richest continent on the planet Earth in terms of minerals and general raw materials. It is a paradox that the richest in terms of resources is also the poorest. This is something that we need to reverse. And it can only be reversed if we as a continent marshal all our resources for the faster socio-economic growth of our continent. And African economies can complement each other. I have served the AU in the capacity as infrastructure high representative. That position gave me a good advantage to be able to learn about each and every African continent, country, what they have, the comparative advantages, and so on. And I believe that working together with all these countries, we can be able to emancipate Africa.
Na mtazamaji, ni kauli aliyoitoa kinara wa Azimio Raila Odinga katika kikao na wanahabari hivi punde, akizungumzia azma yake na utayari wake katika kukumbatia uwezekano wa yeye kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa muungano wa AU. Augustine, nilikuwa nahitaji kupata maoni yako kuhusiana na iwapo unahisi wafuasi wa Raila Odinga watalielewa hilo na kuangalia hususan umuhimu na uzito wa nafasi hiyo endapo Raila atakuwa anaichukua, kando na kufanya siasa za humu nchini pekee.
Na unajua wafuasi wa Raila kuna wafuasi sugu, wale wanaoamini kwamba hakuna kiongozi au mwingine anaweza badilisha nchi isipokuwa huyo Raila Amolo Odinga. Na ukijaribu kuambia kwamba leo ya kwa, unajua kuna safari Raila Amolo Odinga alianza nao ya kwenda Canaan, hawajaifika Canaan. Sasa inamaanisha wako katika the Middle Sea. So kama Raila leo ataambia kwamba mimi nimetoka nimeenda Afrika, inamaanisha watakuwa wamewachwa kama mayatima katikati ya the Red Sea, kwa sababu safari yao ya kwenda State House haitakuwa imetimia. Ingawaje nafasi ya kwenda Afrika, kukuwa mwenyekiti wa Afrika, muungano wa Afrika ni nafasi kubwa katika ulimwengu, lakini katika safari ya Raila kukuwa rais humu nchini yenye wafuasi wake wamekuwa wakimpigia kura haitaweza, kwa sababu wafuasi wake hawatakumbuka, ndio upewe ile nadfa. Wafuasi wa Raila wapewe, hawana chanzo, hawana nafasi ya kupiga kura ya kuweza kuhakikisha kwamba ameipata. So itakuwa amewanyima, na kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kitu inaisha 2027 February, inamaanisha wakati ile anakuja Wakati Raila anakuja kuingia katika siasa, tayari kuna wanasiasa wamepiga campaign for almost 4 years, so hawezi shinda. So mimi nadhani wafuasi wa Raila wataichukua kwa urahisi, wataichukua na uzito zaidi, kwa sababu huyo ni baba wao katika siasa na hakuna kiongozi mwingine, kwa sababu hii ni nafasi akipata yeye Raila, hata itabidi ametoka katika ulingo wa siasa kabisa, kwa sababu yeye ni kiongozi wa Afrika kwa jumla.
Naam, tutoke kwa wafuasi tuingie kwa vinara wenza katika muungano wa Azimio. Tumeona kumekuwa na kauli kutoka kwa chama cha ODM. Tumemwona aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho akizungumzia uwezekano wa yeye kutaka kupendekezwa na Raila Odinga kuchukua nyadhifa ya labda kuwania urais katika upande mmoja au mwingine. Tumeona tetesi za kuwa upande wa Wiper pia nafikiri unataka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kupendekezwa. Raila amelizungumzia hilo akisema kwamba hajakataa kumuunga mkono na hajasema kwamba iwapo nafasi itakuwa imemwelekea hatomuunga mkono. Mnahisi katika nafasi hii ya kuwepo kwa mwanya wa yeye kuingia katika ulingo wa siasa kimataifa ama uongozi, samahani, kimataifa, kunaacha nafasi gani katika Azimio kwa jumla na siasa za upinzani?
Asante Hadia kwa swali hilo. Ukimwondoa Raila katika mpango wa ODM, kwa uhakika hakuna kiongozi ambaye anajitokeza moja kwa moja kuweza kuchukua wadhifa ule. Lakini ukiweka Raila katika lens za Azimio, unampata kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi amemuunga Raila Odinga mkono kwa mihula kadhaa na bila mafanikio. Na utamtazama pia vile vile kiongozi kama Peter Munya, Martha Karua ambao wako pale. Lakini sasa katika chama cha ODM unampata kuna aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, kuna aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na viongozi wengine. Lakini kati ya hawa wawili haijakuwa hali ambayo tuko ndani katika ODM haijamnufaisha Joho kwa vile amekuwa akikosa misururu kadha wa kadha ya chama, iwe ni maandamano, iwe ni mikutano. Kutoka uchaguzi ukamilike mwaka 2022, Joho hajakuwa akionekana moja kwa moja katika hadhara ama shughuli za ODM ama za kisiasa za Azimio.
Shughuli.
Hii inamweka katika njia panda ya kuweza kurithi. Lakini ukimtazama mtu kama Wycliffe Oparanya, gavana, ana chance mzuri ya kuweza kuchukua wenyekiti wa ama kiongozi wa ODM, na hii itamsaidia kwa vile Kalonzo Musyoka ndiye anayeonekana kuwa na uungwaji mkono wa kutamanika ukimuondoa Raila Odinga. Hivi kwamba Raila Odinga akimuunga Kalonzo Musyoka mkono atakuwa ameongeza hadhi yake ya kisiasa, na akimuunga mkono Raila Odinga atampatia mgombea mwenza, na mgombea mwenza hadi kufikia sasa inaonekana kuwa inaweza kuwa maybe Gavana Oparanya, kwa sababu yeye ndiye ana tajriba mzuri, ana ushawishi wa kisiasa vile vile. Lakini watahitaji pia Ali Hassan Joho aendelee kuwa pale, unajua, kwa maana pia ana ushawishi katika upande wa pwani, na watatazama jinsi watakavyo balance na mambo ya Northeastern kule ambayo itasaidia katika masuala ya kisiasa. Mwisho, ODM ama Azimio lazima ama itawanufaisha kuweza kumuunga Raila Odinga katika azma hii ya wenyekiti wa AU, kwa sababu itamsaidia Raila Odinga kuweza kuendeleza ile networking yake ambayo itasaidia tuseme mgombea wa urais wa Azimio ambaye atataka international networks, na Raila Odinga atakuwa nazo. So unaona Raila Odinga ana uungwaji mkono wa Rais William Ruto, ana uungwaji mkono wa Uhuru Kenyatta, na Raila Odinga vile vile yeye binafsi ana network yake katika bara Afrika. Hii inamweka katika njia mzuri ya kuweza kutoa wadhifa wa mwenyekiti wa Afrika, muungano wa Afrika. So supporters wake wamuunge mkono bila kusaza, wamuunge mkono bila kurudi nyuma. Na serikali jinsi imemwekea Raila Odinga mkono itaendelea vile vile ili tuweze kama Kenya. Unajua tukipata ni Kenya imepata, unajua.
Naam, Augustine, maoni yako ni yapi kuhusiana na wanasiasa wanaosafiri pamoja, nafikiri ile safari ulitaja ya kwenda Canaan na Raila Odinga, wataichukuliaje nafasi hii, aidha kwa kuitaka iwepo ama isiwepo, na ladha ya mabadiliko yanaweza kutarajiwa katika ulingo huu wa siasa upande wa Azimio ni yapi?
Unajua kuna maneno ya kwamba hakuna Azimio bila Raila, hakuna siasa ya Kenya bila Raila. Raila ndio ule ni kama the catalyst of Kenyan politics. So wakati umemtoa, Unapata hata wale viongozi mwenza katika chama cha Azimio wanabaki kama wajane, lazima warudi chini wafikirie. Na unapata pia ni nafasi mzuri sana kwa viongozi ama zile chama ziko katika Azimio waweze kufikiria na waanze kufanya maandalizi ya kwamba kiongozi wetu wa chama anaenda, nani anaweza chukua nafasi yake. Na wasipojipanga kwa sasa, itakuwa ni vigumu sana kuamua nani atapeperusha bendera ya Azimio bure. Hakutakuwa na mtu, na hiyo chama na Azimio kama muungano itaweza kuvunjika na kila mtu ataweza kuenda njia zake, kwa sababu wakati tamaa itaweza kuingia na wakose kusikizana nani ataweza kuchukua hii ama kupeperusha bendera, itakuwa ni kila mtu ameenda njia zake, kwa sababu mimi naweza, mimi naweza, mimi naweza. Nakumbuka Raila pia ukijaribu kumsikiza kwa hii siku, hizi siku zimepita, ya kwamba ameanza kuashiria kwamba hataki kuunga mtu yote mkono. Anasema kwamba wewe una Kalonzo unaweza, wewe Oparanya unaweza, wewe Joho unaweza. Inamaanisha hataki kusema kwa hakika ya kwamba mimi nimesimama nyuma huyu. Kwa nini? Kwa sababu ile muungano ni muungano wa kidemokrasia, na hata pale ODM ni chama cha kidemokrasia. Itabidi wamwachia delegates waweze kuamua nani atapeperusha bendera. Lakini isipofanyika hivyo itakuwa ni vigumu sana kuweza kupata nani. Na ndio sasa usikia rais anasema kwamba mkinipatia mtu yote pale katika Azimio mimi nitashinda asubuhi na mapema. Dawa ya rais ni Raila Amolo Odinga. Wakati ameweza kumtoa na kumpeleka pale juu katika kuwa mwenyekiti wa Afrika, wa Jumuiya ya Afrika, inamaanisha sasa amebaki anakuwa na free 2027, ana mpinzani yote, kwa sababu wale watu hawatasikizana. Kumbuka wale watu pale ni wale watu wanaweza waitwe mahali waambia kwamba wewe chukua kitu kidogo, uachane na hii kiti cha urais, na anawachana nayo na siasa bado inaendelea. So mimi nadhani ni changamoto sana kwa viongozi wa Azimio, zile chama, zile vyama ziko katika Azimio, waweze kuketi chini, wale vinara waketi chini waseme kwamba ingawaje mimi naweza, wewe unaweza, unaweza, lakini nadhani waamue ni mtu mmoja ndiye ataweza kupeperusha ile mila, kwa sababu wasipoamua kwa sasa waingiliwe na tamaa, Azimio itaweza kuvunjika na kila mtu ataenda njia zake, na hata ile Raila kwenda pale AU haita, wakati atakuwa anarudi 2027 February, haitakuwa na umuhimu yoyote katika siasa yetu.
Naam, tukimalizia tu kwa sababu ya muda, mnahisi hili endapo Raila atakuwa anapata wadhifa huu na kuchukua nafasi hii katika muungano wa AU litakuwa limenufaisha serikali kwa upande mmoja au mwingine, mbali na taifa la Kenya kwa sababu ni nafasi kubwa, lakini kisiasa hususan za nchini Kenya itakuwa imetoa mwanya gani kwa upande mmoja au mwingine? Kwa sekunde chache, alafu tumpatie Augustine muda naye.
Asante. Jambo la kwanza, Kenya itakuwa imeongeza hadhi yake katika masuala ya kidunia na Kenya itakuwa imeongeza hadhi yake katika masuala ya mataifa mengine barani Afrika. Kenya itakuwa imepata wadhifa ambao si rahisi kupata na ni wadhifa ambao utasaidia Kenya katika kuweza kuwa katika nafasi ya kujulikana zaidi katika masuala ya utalii, masuala ya miundo msingi, masuala ya diplomasia katika ushirikishi wa Afrika na vile vile dunia. Mwisho, wadhifa huu ambao Raila sasa ameukubali ni kwamba utasaidia Kenya katika ku negotiate katika maswala ama instruments za Afrika na kuweza kualign kwa interests za Kenya, kwa sababu mwenyekiti wa bara Afrika, muungano wa bara Afrika, ndiye anayekuwa custodian wa all protocols in the continent of Africa. Na kama Raila ako na uwezo huo, anaweza ashiria kwamba Kenya tuko na ruwaza hii na akaweza kualign protocols kulingana na misingi ambayo itasaidia ama kunufaisha Kenya na mataifa mengine.
Augustine, kauli yako ya mwisho tukitamatisha.
Mimi nasema ya kwamba si mara ya kwanza Raila kuwa katika nyadhifa katika kiwango hicho, kwa sababu Raila pale nyuma kwa ile serikali iliyopita alikuwa the AU representative on infrastructure and development, and we are yet to see that heavy development kwa sababu ya Raila. So tunatarajia kwamba akienda pale ataweza kuweka mambo yawe sawa na tuweze angalie jinsi nilivyopewa ile nyadhifa ya kwamba sikuweza kufanya kitu yote iliweza kufaidisha Wakenya directly. Naweza fanya nini nihakikisha kwamba nimeweka Kenya kipaumbele, si tu kwa jina but katika maendeleo na katika rasilimali. Na pia kwa serikali hii ni hatua moja kubwa sana kwa serikali, kwa sababu kumbuka tangu rais aweze kuchaguliwa ameweza kuonyesha ishara ya kwamba sisi ni wanademokrasia.
Tunapenda viongozi wetu waende kiwango kuliko kiwango ya kawaida. So yeye kumpeleka pana, kumbuka bado rais pia ni mtu wa ODM, hao watu wote ni watu wa ODM. So akiamua kwamba aseme ya kwamba wacha Raila aende, ni kama amefanyia baba yake katika siasa, amemrudishia mkono, tafadhali niliweza kushinda katika rais, lakini yeye wacha nikupatie wewe ni baba yangu katika siasa. So mimi nadhani katika siasa that is the political line, but katika development we stand together a lot kama baba ataichukulia na uzito na kuhakikisha kwamba ameweka Wakenya kipaumbele wakati rasilimali yote inaweza kugawa.
Nam, asante sana mtazamaji, tumefika tamati mwa kipindi. Kufikia hapo, nimshukuru Edwin Kegoli kwa kufika na kwa mchango wake katika mazungumzo haya. Vilevile nimshukuru Augustine Omondi vilevile kwa mchango wake katika mazungumzo haya, tukiangazia tu kauli iliyotolewa na kinara upinzani Raila Odinga akisema kwamba yupo tayari kwa majukumu ambayo yanapendekezwa upande